Wadau wana manunguniko, wadau bado wana mashaka na kile kinachoendelea kwenye ligi. Hatukatai wadhamini, lakini TAKUKURU wanafanya kitu gani ili angalau kwenda kutengeneza mazingira ya watu wawe na imani ya kile ambacho kinafanyika. Hivyo vitu vya malalamiko havijatoka kwangu. Hivyo vitu malalamiko kuhusiana na mdhamini hasa GSM kudhamini vilabu vingi, sio mimi chanzo. Mimi nilienda tu kama mwandishi wa habari kutafuta, sawa, wanachokitaka mashabiki ni nini. Rais Wallace Karia kitu ambacho anataka kukifanya pale kwenye hotuba kutokana na ule msimamo wake, maana ule msimamo unaonyesha kwamba anawakaribisha wadhamini. Hata mdhamini anahitaji kuwa na protection, maana ile ni kauli ya ulinzi kwamba hata akifika kwenye shirikisho akidhamini timu, akidhamini kama ligi nzima, basi atakuwa sehemu salama. Lakini bado katika usalama ule itakiwa pia asikilize yale ambayo watu wanalalamika, badala ya kwenda kuprovoke na kumuona mtu ambaye anauliza kama mwandishi wa habari kama ni mtu adui, ilitakiwa angalau ajibu hata maswali yetu ya msingi. Mimi binafsi mmeweka misingi gani wadhamini hao wasiwe kikwazo cha wadau kulalamika? Mimi sikufanya kama shabiki, mimi nilifanya kama mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari, inapotokea jambo lolote, kumetokea ajali, kumetokea furaha, kumetokea kitu gani, lazima ufuate zile taratibu za kuwahoji wahusika. Na nilihoji kama kuhoji atakuwa amefuatilia vizuri, atakuwa anajua kwamba nilihoji mpaka TFF, mkurugenzi wa sheria nilimuuliza. Maana yake niliuliza mashabiki wanaolalamika, mnalalamika kitu gani? Nikapata content, nikaenda kufata shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, nikauliza kuhusiana na hiki, akajibu kwamba hii kanuni haipo na utaratibu huo haupo. Nadhani kama atakuwa amefuatilia atakuwa anajua.
Yes, bado tunaendelea kuzungumza masuala mazima ya kimichezo. Mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, lakini pia ni mwandishi wa habari za michezo Lugano Ismail akitokea EFM. Lugano, habari yako kaka?
Safi, mambo vipi?
Poa, mzima?
Namshukuru Mungu niko poa.
Kigoma naona mrejea sasa.
Mbona Kigoma?
Kigoma kulikuwa kuna mambo mengi.
Of course, mimi niwashukuru bodi ya ligi. Walitupa nafasi kama waandishi kwenda kushuhudia mkutano mkuu ambao ulifanyika Kigoma. Ulikuwa ni mkutano mzuri sana. Ni mkutano ambao waandishi wa habari wakaenda kushuhudia jinsi ambavyo mambo yanakuwa yanaendelea hasa katika uendeshaji wa ligi na vitu kama hivyo. Kwa tulipata fursa hiyo, baadhi ya waandishi wa habari tofauti na kipindi cha nyuma alikuwa anapewa sana kwa maana ya wahariri wa vyombo vya habari. Ina maana sisi ambao tunakuwa field mara nyingi ndio ambao tunatakiwa tuende kupia kuripoti zile story. Kwa hata wenyewe tunashukuru kitu kimoja, wamefurahi kwamba kazi ambayo tumeifanya tumeripoti katika engo tofauti kwa kujitolea zaidi. Kwa hiyo nishukuru sana bodi ya ligi kwa kile ambacho wamekiamua. Naamini hata matukio mengine wanaotakiwa kwenda field ni wale ambao wako kwenye field, wanajua jinsi ya kuripoti na ndio kazi zao wakati wote, kwa tunafurahia kufanya hivyo. Kwa hiyo Kigoma kulikuwa kuko poa sana.
Ndio. Kigoma kulikuwa ni kuzuri kweli kweli kama ambavyo unavyosema, lakini Lugano tuliweza kuona rais wa shirikisho Wallace Karia akijitolea ufunguzi ama ufafanuzi swala zima la udhamini wa GSM na akisema kwamba hamna mashaka yoyote. Kauli ile ya Rais Karia kwa wewe ulichukuliaje? Tuanzie hapo.
Mimi nilichukulia msimamo wa Wallace Karia kama rais wa mpira wa miguu Tanzania kutoka TFF. Niliona ni msimamo mzuri kwa sababu wadhamini ndo kitu kikubwa sana ambacho kinahitajika wakati wote. Yaani hakuna ligi ambayo inaweza kaendeshwa bila kuwa na wadhamini. Kwa hiyo alichokuwa amekizungumza kuhusiana na wadhamini, mimi nakiunga 100%. Unajua mpira wetu ili uendelee unahitaji kuwa na watu ambao wamewekeza pesa. Umeelewa? Na hizo pesa ambazo zimewekezwa ni wadhamini ambao wanawekeza. Kwa hiyo ule msimamo ambao aliusema kuhusiana na wadhamini na kwamba yeye anahitaji wadhamini sana kwenye ligi, mimi kwangu naona ni kitu sahihi na alikuwa ni kauli sahihi. Tatizo linakuja ni pale ambapo yale malalamiko ya wadau anashindwa kuyasimamia na kuyapa picha halisi kwamba nini ambacho kimefanyika. Cha kwanza nadhani Rais Wallace Karia kitu ambacho anataka kukifanya pale kwenye hotuba kutokana na ule msimamo wake, maana ule msimamo unaonyesha kwamba anawakaribisha wadhamini. Hata mdhamini anahitaji kuwa na protection, maana ile ni kauli ya ulinzi kwamba hata akifika kwenye shirikisho akidhamini timu, akidhamini kama ligi nzima, basi atakuwa sehemu salama. Lakini bado katika usalama ule itakiwa pia asikilize yale ambayo watu wanalalamika, badala ya kwenda kuprovoke na kumuona mtu ambaye anauliza kama mwandishi wa habari kama ni mtu adui, ilitakiwa angalau ajibu hata maswali yetu ya msingi. Mimi binafsi namuunga mkono kwa kazi kubwa ambayo Wallace Karia ameifanya kwenye ligi hii.
Timu ya taifa imeingia AFCON mara nyingi sana kwenye uongozi wake. Tumeona mpaka wachezaji wengi timu za wanawake amezifanyia mkazo. Wachezaji wengi wa kike sasa wako Ulaya, wengi wanacheza Ulaya. Ni chini ya uongozi wake na msukumo wake. Ni huyu rais ambaye kafanya vitu vikubwa mpaka sasa hivi tunazungumzia kipindi cha nyuma kuwepo na mpira wa soka la ufukweni. Kuna watu wameajiriwa sasa wanaishi maisha kwenye mpira wa ufukweni. Kaivalue, yani Wallace Karia kaivalue ligi ya Tanzania, kavalue wachezaji, kavalue ligi nzima mpaka timu za taifa ziko sawa sawa. Lakini haiwezi kukosekana kwamba kuna mapungufu ambayo sio ya kwake yeye, ambayo kuna namna fulani ambayo anatakiwa kwenda kufanyiwa kazi. Unajua tunapozungumzia wadhamini, nimezungumza hapa wadhamini, mimi namunga mkono kwa 100%. Lazima wadhamini waongezeke, sio tena mmoja, hata kwenye klabu moja wakiwa hata kama 100 ni sawa. Shida inakuja, mmeweka misingi gani wadhamini hao wasiwe kikwazo cha wadau kulalamika? Umeelewa? Mimi niuliza swali mara baada ya hilo swala
Na hapo hapo manake tuliweza kuona kama sitofahamu kati ya kwako wewe pamoja na Wallace Karia, na alikwambia baada ya pale umtafute, labda ulimtafuta, na kama ulimtafuta alikuambia nini? Maana yake unaonekana kama wewe ni mpasuaji ama king'ang'anizi.
Of course nilimtafuta, lakini sikumtafuta kwenda ofisini. Mara baada ya kuongea pale kwenye press nikamtafuta pembeni, napo ikawa ni ngumu sana. Yaani kuna maneno mengine alizungumza alikuwa ni magumu ambayo siwezi kuwazungumza hapa, lakini ni kwa sababu hatujakaa kuzungumza. Nadhani kama tutazungumza na Wallace Karia nadhani atakuja kunielewa. Kwanza nashukuru kwa sababu kama tunaweza kuwa tunafanya interview, mtu kama Wallace Karia ambaye ni rais wa soka Tanzania anaweza kufuatilia interview ya Lugano Israel kaifanya akaielewa, licha ya kwamba anaielewa tofauti, lakini kuifuatilia tu naona kama ni sehemu nzuri. Lakini natamani nikija kuonana naye nimueleweshe hata zile interview zangu ambazo sishawahi kuzifanya maeneo tofauti zilikuwa hazina picha ya ushabiki, zilikuwa picha ya kutafuta solution. Mpaka nikaenda kuonana na mkurugenzi wa sheria, habari na masoko kutoka TFF kwa maana ya Wambura, nikaongea naye akazungumza, akatoa ufafanuzi. Lakini hivyo vitu vya malalamiko havijatoka kwangu. Hivyo vitu malalamiko kuhusiana na mdhamini hasa GSM kudhamini vilabu vingi, sio mimi chanzo. Mimi nilienda tu kama mwandishi wa habari kutafuta, sawa, wanachokitaka mashabiki ni nini. Lakini baada ya kukipata nikaja kutoa ufafanuzi kwamba kinachotakiwa ni hiki, na mimi nikachukua hatua zaidi. Ndio maana nikaenda mpaka TFF, baadaye nikaona solution, kwa sababu TFF wana makubaliano, wana ukaribu na TAKUKURU. Nakumbuka walitangaza wenyewe kwamba tuna ushirikiano na TAKUKURU. TAKUKURU wanafanya vitu gani? Ndio maana ile swali ambapo mimi nilimuuliza lilihusiana moja kwa moja na TAKUKURU kwamba walipofikia wadau wana manunguniko, wadau bado wana mashaka na kile kinachoendelea kwenye ligi. Hatukatai wadhamini, lakini TAKUKURU wanafanya kitu gani ili angalau kwenda kutengeneza mazingira ya watu wawe na imani ya kile ambacho kinafanyika. Manake GSM kama anaidhamini Yanga, si ndio? Sio kitu kibaya. Lakini inawezekana kuna taratibu zingine. Kanuni ya 17 ibara sikumbuki kama ni ya 61 au 60 ngapi hivi. Sawa? Ibara hiyo inazungumzia kwamba mdhamini yoyote ambaye ataingia kwenye ligi lazima TFF pia wamfahamu. Umeelewa? Lakini hivyo ni vitu vya kutoka kuzungumza shabiki au mwandishi, inatakiwa wao watoke wazungumze kwamba bwana, mdhamini anapokuja ana taratibu 1 2 3 ili kuzuia kwamba hakuna kitu kinachoitwa fix match au kuziozi zile timu. Kuna utaratibu ambao angeusema. Ndio maana anasema rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, inawezekana wale wasaidizi wake hawajamsaidia kumwelewesha hata vitu ambavyo watu wanavilalamikia. Vitu ambavyo wanavilalamikia ni situation. Lakini ukiwaambia tu kwamba sisi tutaenda kufanya, yani utaratibu wetu tutaufanya 1 2 3. Ukiwahakikishia hivyo, sidhani kama kutakuwa na tatizo. Sidhani kama kuna tatizo. Kwa hiyo hata yale ambayo tulikuwa tunarumbana au tuseme jinsi alivyo ni provoke ni tofauti na swali langu ambalo nimemuuliza. Nimemuuliza swali jepesi tu kwamba TAKUKURU wanahusikaje hasa kwenye haya maswala. Kwa sababu yeye angekuja kutuambia tuna ushirikiano na TAKUKURU. Na ilikuwa ni njia nzuri sana ya kuweza kuaminisha watu kwamba TAKUKURU wapo TFF.
Kwa hiyo hivi vyote ambavyo vinafanyika hawezi kuviruhusu TAKUKURU kwamba huyo mdhamini akafanya moja mbili tatu. Mimi nitegemea Rais Karia pengine angetuelewesha waandishi wa habari, angeelewesha Watanzania tofauti na sasa hivi ambapo mnanioji kwa sababu ya kile ambacho nikizungumza. Alikuja juu sana kiasi ya kwamba najaribu kuitafuta picha ya wasaidizi wake watakuwa wanachukua picha gani sasa wakiona mtu ambaye yuko juu anaweza kuja kwa kiasi kile. Kwa hiyo of course natarajia kwenda kumtafuta Wallace Karia na ili niweze kuongea naye kama alivyosema nimtafute. Yule ni rais wa mpira wa miguu na mheshimu, amefanya kazi kubwa sana. Mimi nitamtafuta, nitaomba wasaidizi wake wanisaidie kuonana naye kama alivyosema. Najua Watanzania watatamani kufahamu nini ambacho tunaenda kukizungumza. Mara baada ya kuzungumza mimi Watanzania nitawaambia tumezungumza kitu gani, kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakiuliza ni kwa niaba ya Watanzania, kwa niaba ya wapenda soka. Inawezekana upande mwingine watu wote wasifurahi kwa sababu ina manufaa kwao, lakini kwa upande wa wengine wanaweza kafurahia kwa sababu ina manufaa kwao. Lakini kwa kazi ya uandishi wa habari nina jukumu la kwenda kuonana na Wallace Karia ili aweze kuniambia mtazamo wake na mimi nimwambie kile ambacho kama mwandishi nilikuwa nakifanya, kwa sababu alizungumzia kwamba nimefanya kama shabiki. Mimi sikufanya kama shabiki, mimi nilifanya kama mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari, inapotokea jambo lolote, kumetokea ajali, kumetokea furaha, kumetokea kitu gani, lazima ufuate zile taratibu za kuwahoji wahusika. Na nilihoji kama kuhoji, atakuwa amefuatilia vizuri, atakuwa anajua kwamba nilihoji mpaka TFF, mkurugenzi wa sheria nilimuuliza. Maana yake niliuliza mashabiki wanaolalamika, mnalalamika kitu gani? Nikapata content, nikaenda kufata shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, nikauliza kuhusiana na hiki, akajibu kwamba hii kanuni haipo na utaratibu huo haupo. Nadhani kama atakuwa amefuatilia atakuwa anajua.